Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
RUWASA, nawapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya, nawapongeza sana. Aweso anapenda kusema nyinyi ni jeshi kubwa. Ni kweli jeshi kubwa. Lakini jeshi hili naomba nilipe wito pia, wito wangu kwenu linarudi pale pale kwenye engineering estimates. Mfanye design za miradi kutokana na matakwa ya pahali. Inawezekana sehemu inahitaji mradi wa bilioni 20 kwa mfano, lakini kwenye design ukaletewa mradi wa pahali hapo hapo una bilioni 40 au 50. Naomba turudi, tubadilike, turudi kwenye uadilifu na uhalisia wa miradi. Lakini kama nilivyosema, kazi ya kuwaunganishia wananchi maji naomba iende kwa kasi. Nataka nipongeze wizara na taasisi zake zote kwamba mmekuja na huu ufunguzi wa app, Maji App, ambayo taarifa za maji sasa zitakuwa wazi, miradi ya maji itakuwa wazi, wote tutakuwa tunaona miradi ya maji inavyoendeshwa, na ni matumaini yangu kwamba kutakuwa kunafanywa updates za kila mara, sio zile nini wanasema mitandao ya wizara nyingi hapa. Toka siku iliyofunguliwa kuna taarifa tatu tu, kila ukifungua ni hizo hizo, hakuna mabadiliko. Unatafuta taarifa kuhusu wizara, ukifungua ni yale yale, toka ilipofunguliwa hakuna kingine. Kwa hiyo nadhani hiyo app ya maji na yenyewe itakuwa inabadilika kila inapowezekana ili tupate taarifa za uhakika. Lakini washukuru pia kwa hii system ya kutoa bili za maji, kwamba sasa kama bili sikubaliani nayo na nafasi ya kuzungumza, nazungumza mpaka tukubaliane, alafu unanionyesha matumizi yangu ya maji, nalipa bili yangu. Lakini ningefurahi zaidi, na nimeona kwenye maonyesho, nilipita kwenye maonyesho kabla sikuingia huko, nikaona zile system za ingiza pesa yako shilingi 5, unachota maji yako ya shilingi 5. Shilingi 5 imekwisha, unachukua ndoo yako unaondoka. Ile hakuna malalamiko, hakuna bili ya kubambikizwa pale, hakuna chochote. Ndio kile alisema waziri, ukiweka maji yako 10,000, 10,000 ikisha kuna nongwa? Hakuna, unakwenda kutafuta pesa nyingine unatia, unapata huduma yako ya maji. Ningefurahi sana hiyo system kama ingeenezwa kwa wingi, kwa sababu inaondosha sana malalamiko. Kwa sababu pamoja na hii unified billing system bado vimalalamiko vitakuwepo. Kwa hiyo mimi ningependelea sana, kaeni, chemsheni kichwa muone jinsi ya kusambaza vile vituo vingi vya aina hiyo. Tia pesa yako, unakinga maji yako, unaondoka. Inakuwa hakuna ugomvi na mtu. Wakandarasi nilishazungumza nanyi kwamba sasa mlisema kwenye risala yenu vizuri kabisa kwamba sasa mmekubaliana kufanya kazi kwa weledi, uadilifu na kuangalia thamani ya fedha na mradi uliopewa. Tukienda hivyo mtakuwa marafiki zangu wakubwa sana.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.